Wahenga walinena mali bila daftari hupotea bila habari. Inapokuwa unauanza mwaka, basi watu wengi wanashauri ukae chini na daftari pamoja na peni uandike nini ambacho unatamani kufanya ndani ya mwaka huo, na inapofika mwisho wa mwaka basi uangalie ni yapi ambayo umeyatimiza na ni yapi ambayo hujayatimiza, ili kwa kuanza mwaka mwingine ujipange upya, uhakikishe vile viporo ambavyo umeviacha basi uanze navyo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Uturuki, Dubai, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Leo niko na Ayoub Hinjo, mtangazaji lakini pia mchambuzi wa soka kutoka Azam Media. Nataka kuzungumza naye, lakini pia bila kuwasahau K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi ambao hauna makando makando. Atuambie kwa mwaka huu 2022 kwenye michezo, Ayoub Hinjo wakati anauanza mwaka, yeye aliplani kufanya nini na nini na alivyoandika. Je, mpaka kufikia leo hii ni vingapi ambavyo ametimiza na ni vingapi ambavyo hajatimiza? Ayoub Hinjo, kwema?
Kwema.
Uko vizuri eh?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Mbona umeanza kwa kucheka hivi?
Vipo vingapi vimetimia na vingapi havijatimia?
Si unaanza mwaka unakuwa unaandika. Ayoub Hinjo ni mtangazaji lakini pia mchambuzi wa soka. Unapokuwa unaanza mwaka kuna vitu unakuwa unaviplani. Mimi nataka nifanye hiki na hiki na hiki mpaka mwaka huu unamalizika. Na ukiwa wakati unafikia mwishoni pia unaangalia kipi kimetimia, kipi hakijatimia na kwa nini.
Vipo ambavyo vimekamilika, lakini kusema plani ambayo wakati 2022 inaanza mpaka tulikofika 80% vimekamilika. Kwa hiyo huenda hizi siku chache kwenda kukamilisha mwaka nitakamilisha 20%. Kwa hiyo nasubiri kuona hizo 20% nazikamilisha vipi.
Sawa, kutuambia kwa mwaka huu 2022 uliplani nini ambavyo vikubwa na unasema kwamba kwa hizo 80% vimeshatimia ambavyo unavikumbuka?
Of course, viko vingi. Unajua kuna malengo ya mbali, malengo ya muda mfupi, alafu kuna yale ambayo yanakuja vup, yani nayo yale yote inabidi ukamilishe. Lakini kwa malengo ya mbali ndio hayo ambayo unaweza kusema bado yanakwenda kukamilika. Kwa malengo ya karibu pia yamekamilika. Ndani ya mwaka huu nimetangaza dabi.
Ndani ya mwaka huu umetangaza dabi.
Simba Queens na Yanga Princess. Inshallah dabi nyingine itanijia.
Ilikuwa ni ndoto zako pia?
Yeah, lazima uwe na ndoto ya hasa kwa sisi watangazaji, wachambuzi. Simba na Yanga unapozifanyia kazi, yani unapozitangaza ndio kilele cha soka la Tanzania. Yani ndio maana zikiwa zinacheza kuna mambo mengi yanasimama, watu wote wanaangalia wale. Haijalishi ni wanawake, ni wanaume, inawezekana mbuzi akaveshwa jezi ya Simba, mbuzi akaveshwa jezi ya Yanga, basi tu ili mradi ni Simba na Yanga, mambo yanaenda. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa na shauku ya kutangaza dabi na kweli nimefanikiwa.
Ile umeanza na kwa dabi ya wanawake na unatamani siku moja uje kutangaza dabi ya wanaume Simba na Yanga.
Inshallah. Inshallah.
Sawa, ndani ya mwaka 2022 kuna mengi sana yametokea kwenye michezo. Kama vile ambavyo umeshatujuza huko ambapo viplani vimetimia kwa 80%, bado 20% na huenda vikatimia. Na visipotimia pia mimi nikwambie tu uandike. Kwanza huwa una kawaida kuandika?
Naandika, unajua mimi kuandika sio mpaka niwe na pen na daftari. Mimi kwenye WhatsApp na group langu niko mwenyewe.
Yaani una group lako kwa peke yako?
Niko peke yangu ambalo napanga kule notes zangu, mafaili yangu na kila kitu changu ambacho nikiingia kule nikiscroll zile najua kwamba natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hiki, labda kuna kitu nataka nisikisahau na kiandika kule. Kwa hiyo ndio maana sipati shida. Kwa hiyo mimi na group langu mwenyewe, admin ni mimi mwenyewe na naweza nika left na nikajiadi mimi mwenyewe, hamna shida.
Bwana, shaka kutokea ukaleft.
Hapana, ukileft group halifanyi kazi tena.
Sasa hivyo tuambia kwamba unaweza ukaleft ukajirudisha. Mbona unatengeneza sana hapo?
Lakini unaweza ukaleft, maana yake group unaweza ukadelete, maana yake halitokuwepo tena. Lakini ni group ambalo nahifadhi kumbukumbu zangu mwenyewe. Kwa sababu wakati mwingine unakuwa hauna peni, hauna karatasi, kwa hiyo ili uweze kuhifadhi kumbukumbu ya haraka inabidi uingie au uweze kuiweka kule, au unaweza ukaingia kwenye email ukaiandika kwenye upande wa draft ukaiacha kule ili baadaye uweze kuifanyia kazi.
Sawa, kwa msimu wa ligi kuu ya NBC 2022 2023, najua kuna mechi kadhaa ambazo umetangaza wewe. Ni mechi ipi ambayo ulitangaza yani ulikuwa una furaha sana na furaha yako ililetwa na nini zaidi?
Kwa asilimia kubwa natangaza mechi za redioni UFM 107.3, na mechi yangu bora ambayo nimeitangaza msimu huu ni comeback ya Mbeya City kwa Kagera Sugar, mechi ambayo iliisha kwa mabao 2-2. Kagera Sugar walitangulia kwa mabao 2, baadaye Mbeya City wakarudisha yale mabao. Nakumbuka Sixtus Sabilo na Tariq Saif ndio ambao walisawazisha yale mabao kwa upande wa Mbeya City. Ni moja ya mechi bora bora sana ambayo ilichezwa msimu huu. Nafikiri kwa mechi zangu bora msimu huu, ile ni mechi bora ambayo nimeitangaza.
Kila mtangazaji anapokuwa anatangaza kuna namna fulani hivi ya utangazaji na anakuwa na mashabiki zake wanapenda hivyo vitu. Unakumbuka ulizungumza vitu gani? Kwa sababu ilikupenda, yani uliipenda hiyo mechi.
Mara nyingi unajua huwezi kupanga unakwenda kuzungumza nini. Yaani flowing ya mechi na hisia ambazo unakuwa nazo, huwezi kusema fulani akifunga naweza nikazungumza kitu gani. Mara nyingi ni vitu ambavyo vinakuja automatic. Kusema kweli nimesahau nilizungumza nini, lakini nakumbuka nilikuwa na mzuka mkubwa sana. Yaani nakumbuka nilikuwa na vibe la kutosha. Nitajitahidi nitafute kitu ambacho nilikisema na nawaahidi wanampenja nitawapatia.
Sawa, ni Ayoub Hinjo, mtangazaji lakini pia mchambuzi kutoka Azam Media. Tuna vitu vingi tunazungumza naye kuhusiana na swala zima la michezo. Umeweza kumsikia hapa, umeweza kutupitisha katika msimu wa ligi kuu ya NBC 2022 2023 katika zile mechi kadhaa ambazo ametangaza kupitia UFM. Anakwambia, ametaja hapa mechi ambayo anakwambia yeye ilimvutia sana na hatokaa asahau. Kumbushe tu tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Mimi bado niko na Ayoub Hinjo. Ayubu, kuvaa suti kuna raha yake?
Naam. Kuvaa suti kuna raha yake. Ni kweli.
Raha yake inakuwaje?
Unajifeel comfortable. Yaani unakuwa unajiona tofauti na wengine kwa sababu umevaa vazi ambalo lina heshima kubwa. Unajua suti ina heshima kubwa bwana, ukivaa. Haijalishi mfukoni una shilingi ngapi, lakini ukivaa suti unakuwa na heshima kubwa.
Lakini wanasema ina masharti yake pia.
Na masharti makubwa sana, uruhusiwi kupanda daladala ukiwa na suti, uruhusiwi kuvaa ndala ukiwa na suti, uruhusiwi kutembea kwa miguu ukiwa na suti, kwa sababu ni vazi ambalo lina heshima yake kubwa. Yes.
Ushawahi kuvaa suti afu ukafanya miongoni mwa hayo uliyotaja hapo?
Ni panda daladala?
Pengine umepanda daladala na suti, umevaa ndala.
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Sijawahi kuvaa suti afu nikavaa ndala, nikavaa panda daladala, sijawahi.
Lakini huwa ukitinga suti unajiona mtu fulani hivi tofauti kabisa.
Mashallah, sijui nisemaje, lakini unajihisi upo kwenye dunia peke yako.
Sawa, nimekuuliza hivyo kwa sababu tulishuhudia mtanange kati ya Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 katika dimba la Kaitaba kule mkoani Kagera. Niambie kwa namna ambavyo ulikuwa ukichambua ule mtanange.
Of course ulikuwa mchezo mzuri. Ulikuwa mchezo wenye hisia kubwa kwa timu zote mbili, lakini Simba ilitoka kushinda mabao 5 dhidi ya Geita, Kagera ilitoka kutoa sare ya 2-2 na Azam. Kwa zilikuwa zinakutana timu ambazo zina malengo ya kusaka pointi 3 zote mbili, lakini timu ambazo kifalsafa ya mpira zinaelekeana. Kagera wanacheza sana mpira, Simba nao wanacheza sana mpira. Kwa zilikuwa timu mbili ambazo falsafa inafanana, lakini quality ya wachezaji ilikuwa tofauti. Simba ina wachezaji ambao wana ubora kwa kiasi ya wale wa Kagera. Utasifu Kagera Sugar walichokifanya kwa Simba kujaribu kufunga uwanja ambao Kagera hawakutoa nafasi kubwa sana kwa wachezaji wenye hatari kubwa kwa upande wa Simba kuwa na madhara kwenye lango lao. Aina ya mchezo waliocheza, kujaribu kutoweka nafasi kati ya mchezaji mmoja na mwingine. Unajua mchezo wa Kagera na Simba, Chama alicheza mbali sana na lango la Kagera Sugar kwa sababu ya mazingira ambayo Kagera Sugar waliyaweka. Chama ni mchezaji mzuri sana anapokuwa mbele ya lango uso wa timu pinzani. Asipokufunga atatengeneza nafasi au atatoa assist. Na tumeweza kuona kwenye michezo kadhaa amekuwa akiwa na hatari hiyo, lakini Kagera Sugar walijaribu kuwa na mpango kazi ambao ulimfanya Chama asiwe karibu zaidi na lango lao, alicheza mbali kwa kiasi, lakini pia hata wale wenye athari kubwa kwenye timu ya Simba kina Pape Ousmane Sakho walikuwa wanawekwa mbali kwa kuzunguka nje ya 18 ile, na ndio maana mipira ambayo ilifika mara nyingi kwenye eneo la Kagera Sugar haikuwa na athari kubwa sana kwao.
Sawa, na kurudisha tena kwenye Kariakoo Derby upande wa wanawake ambao Simba Queens dhidi ya Yanga Princess ambao ulitangaza wewe. Niambie, ulitangaza derby ya namna gani?
Naamini ulikuwa mchezo bora zaidi tangu Simba Queens na Yanga Princess wameanza kukutana. Huu mchezo ulikuwa ni kama mchezo wa timu moja kwa kiasi kikubwa. Wameanza kukutana msimu wa 2018-19 kwa mara ya kwanza, na kabla ya mchezo huu ambao umemalizika kwa sare ya 1-1, tayari walicheza michezo 8. Imagine kwenye michezo 8 Simba ameshinda michezo 6, sare 1, Yanga ameshinda 1. Kwa hiyo unaweza ukaona ulikuwa ni mchezo ambao wengi walikuwa wanaamini kwamba Simba Queens anakwenda kushinda kwa urahisi mbele ya Yanga Princess. Lakini mabadiliko ambayo Yanga wameyafanya ya kikosi chao, benchi la ufundi yupo Sebastian Nkoma, kocha wa zamani wa Simba Queens. Lakini pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja unauona kutoka kwa wachezaji wa Yanga Princess. Mfungaji wa bao Wogu Chioma na Nigeria, wana Nkodi Blessing na Nigeria kama nitakuwa niko sawa. Aniela Wimana Burundi anacheza winga, wana Wincat ambaye ni beki ya kushoto. Yanga pia wana Mary Sambadi Mary Saiki anacheza katikati ya kiwanja na Maimuna. Yanga wamesajili wachezaji wengi wenye ubora mkubwa ambao wameweza kwenda bega kwa bega na Simba Queens ambao ilibidi wasubiri kipindi cha pili kusawazisha bao. Lakini kinachobeba Simba labda ni timu yao kukaa kwa muda mrefu. Ina wachezaji ambao wamekaa kwa zaidi ya misimu mitatu, kwa hiyo wanafahamiana kwa kiasi kikubwa. Opa Clement ni mchezaji hatari sana kwenye eneo la kushambulia. Joel Bukuru, Asha Jafari, ameingia Vivian Aquino Corazon, kuna Violet kipa aliyedaka pia Janet Shija, kuna Fetidensa kucheza kwa sababu ya majeraha. Wana wachezaji zaidi ya 7 ambao walianza kwenye ule mchezo, wamekaa pamoja na kuisaidia timu. Hata usajili waliofanya kina Gentrix ni mmoja wa washambuliaji wazuri sana ambao Simba wamewasajili. Kwa hiyo unaweza ukaona zilikutana timu ambazo kwa kiasi kikubwa sasa ile kusema hii ni dabi ya timu moja ilipotea, kwa sababu Yanga Princess walionyesha ubora mkubwa dhidi ya Simba. Lakini kuna nyakati uliweza kuona Simba walionyesha kwamba wao wana wachezaji wenye ubora mkubwa kiasi cha kushiriki michuano ya kimataifa msimu huu, ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo walimaliza kwenye nafasi ya 3. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa ni dabi nzuri, hasa linapokuja swala la dabi hisia zinabadilika, haijalishi ni kwa wanaume au kwa wanawake, imekuwa ikifanyika hivyo. Kwa hiyo ule mchezo wa upande mmoja kwa upande wangu ulikuwa umepotea, na nafikiri ilikuwa ni mmoja ya mechi bora sana. Hata mechi ambayo Simba alifungwa msimu uliopita kwa bao la Clara Luvanga ni mchezo ambao Simba waliutawala kwa zaidi ya 60%. Mchezo ambao umechezwa hivi karibuni kwa sare ya 1-1, unaona kabisa mizani ilikuwa inakaribiana, kwamba ukikosea kidogo tu mwenzako anakufunga, ukikosea na huku mwenzako anakufunga. Mabao yote yaliyofungwa ni mabao mazuri, bao la kichwa la Wogu Chioma na bao la Aquino Vivian Corazon, ile chop ile ambayo kipa aliacha lango aliweza kunyanyua ule mpira, ni mabao yenye quality kubwa sana ambayo yalifungwa.
Turudi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, wanaume huko miamba wanapokuwa wanapambana. Sasa hivi tuko katika kipindi cha dirisha dogo. Kila mmoja anatamba na kuambia kwamba hii ni dirisha la maboresho, popote ambapo anaona kidogo hapako sawa basi anafukia mashimo. Niambie kwa namna ambavyo tetesi unavyoziona. Watu unajua wanazungumza mengi kwenye mitandao ya kijamii. Fulani atakwenda timu fulani, fulani atakwenda timu fulani. Kama sasa hivi tunaona Bobos anatajwa sana kujiunga na Yanga Sports Club. Kwa namna ambavyo wewe unaifahamu Yanga na ukiangalia huyu mchezaji, unahisi akitua pale Yanga ataongeza kitu gani?
Bobos ni mchezaji kijana, mchezaji wa Uganda, zao la Uganda ambalo halina bado hata miaka 5 kwenye mpira, lakini ni mchezaji mahiri sana kwenye eneo la kiungo. Mchezaji mzuri, umeweza kumuona kwa kiasi kikubwa sana akijaribu kuhusishwa na timu hizi kubwa tatu. Unajua anahusishwa na Azam, anahusishwa na Yanga, anahusishwa na Simba. Maana ni kwamba mchezaji ambaye hizi timu wanaona ni quality yao ya kucheza kwenye kikosi chao. Ni mchezaji mzuri na sana sana kicheza zaidi kama kiungo wa kati, Akisaidiana na Harida Ucho kwenye kikosi cha Uganda. Lakini pia wakati anacheza Vipers alikuwa anaonyesha kiwango kizuri sana, wengi walimuona kwenye siku ya wananchi hapo ambapo alikata sana, sana, sana umeme katikati ya kiwanja pale kwenye kikosi dhidi ya kikosi cha Yanga na Vipers walishinda ule mchezo. Kwa hiyo unaweza kaona anakushawishi kuamini kwamba huyu ni mchezaji mzuri ukizingatia bado ana umri mdogo wa chini ya umri wa miaka 23. Kwa hiyo ni promising player ambaye anaweza kucheza kwa muda mrefu zaidi.
Tukija pia Simba Sports Club tunasikia wengine wanakuambia Luis Miquissone atarejea, lakini pia ukikutana na wana Simba wanakuambia bado wanamhitaji Cesar Manzoki, haijalishi yuko wapi. Kwa mfano akitua Msimbazi pale ataongeza nini?
Ni mshambuliaji mzuri, mshambuliaji mwenye mabao. Fuatilia ligi ya Uganda sio sana kwa uchache, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anakuonyesha utofauti mkubwa sana. Msimu uliopita alichukua tuzo 4 kwenye kikosi cha kwenye ligi ya Uganda. Mchezaji bora wa ligi, playmaker bora kwa sababu alikuwa kinara wa assist, chaguo nafikiri la waandishi wa habari kama nitakuwa niko sawa, na kuna tuzo nyingine alichukua. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye usiku wa tuzo mtu anaondoka na tuzo 4, ni mchezaji mzuri. Na ukitazama kikosi cha Simba, mashabiki ukianza nao wanaamini kwamba Simba yao iliyokuwa na mafanikio zaidi kwa hapa karibuni ilikuwa na mtaji wa washambuliaji wazuri. Kijaribu kurejea nyuma kidogo, Okwi, Kagere, Boko, washambuliaji watatu ambao walikuwa wanacheza na kuisaidia timu kwenye eneo la kushambulia. Baadaye pale juu kulikuwa na ongezeko la wachezaji wengine. Takumbukwa kulikuwa na Kagere, Boko, Chris Mugalu, wote walikuwa wanacheza kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo unaweza kuona mashabiki wa Simba wanaamini na mtaji kuwa na washambuliaji wazuri unakwenda kukusaidia kushinda mechi, kwa sababu mwisho wa siku ili ushinde mechi lazima uwe na mshambuliaji wa hakika ambaye ataweza kukufungia mabao. Kuna nyakati zingine unaona kabisa kwamba John Boko alikosekana kwa kipindi kirefu msimu uliopita. Walikuwa wanaongozwa na Meddie Kagere na Chris Mugalu ambao hawakuwa kwenye form nzuri, ambao msimu huu wote wameondoka. Sina shaka pia utakumbuka msimu huu amemleta Moses Phiri ambaye anaifanya kazi nzuri generali kwenye eneo la kushambulia na mabao 10 hivi sasa. Boko amerejea kutoka kwenye majeraha, free from injuries kabisa, na mabao 5. Unamuona kwenye kila mechi anakuonyesha yeye ni mshambuliaji wa aina gani, anafunga, anajaribu kutengeneza nafasi kwa wengine pia. Wanaamini kunatakiwa ongezeko la mshambuliaji mwingine ili kuongeza ukubwa wa kikosi, lakini pia ushindani kwenye timu yao. Hivi sasa wanacheza wote wawili, Moses Phiri na John Boko. Wanaona bado kunahitajika ongezeko la mchezaji mwingine mwenye quality ya kwenda kuchallenge pale kama ilivyokuwa misimu ya nyuma wakati wa Kagere, Okwi na Boko, wakati wa Boko, Mugalu na Kagere ambao walicheza kwa pamoja.
Sawa, labda chochote ambacho watarajie mashabiki zako na wasikilizaji pia wa UFM na watazamaji pia wa Azam TV.
Bado kazi tunaendelea kufanya, nafikiri tajika kuongezeka ubora zaidi, na naamini hilo litafanyika kwa ukubwa wa hali ya juu. Kwa hiyo waendelee tu kusikiliza UFM 107.3, waendelee kuangalia Azam TV, mechi tofauti tofauti za kimataifa, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, Bundesliga, ligi kuu ya Tanzania bara na mechi zingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutakifanya kwa ubora mkubwa na naamini tuna watazamaji wengi ambao wanatutazama.
Sawa, Ayoub Hinjo anaweka nukta hapo. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali na nguo za kiume. Unaweza kuwaona na kujua namna gani ambavyo unaweza kujipatia viatu vikali, lakini pia nguo za kiume ambazo zina ubora wa hali ya juu. Vunja bei watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.